Ili kupata video zetu mpya YouTube, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Unyama TZ.
Shonde Mwakulungwa Mwakulu kunjuganga nzemela shikolokolo kunipa none ipalindu inandiliganya muntimamu shonde nanje najuge nzemanja mwa ashikolokolo waje kunola mwana aju matuka kung'elewa shonde nakutumbiga naindu shonde tunakujuga mwache mwache.
Nimesikia umeniita, nimefuata wito.
Kweli mimi nimekuita kutaka kujua hatima ya mwanangu, maana sielewi hata kidogo, zaidi ya lawama tu mtaani hapa.
Pole sana. Kinachomsumbua mwanao ni nafsi ya nyoka. Mwanao anasumbuliwa na nafsi ya nyoka. Hiyo nafsi inachohitaji ni kumiliki mwili wa mwanao na kuutumia inavyotaka yenyewe. Sasa basi, kama itafanikiwa kumiliki mwili wa mwanao na ikautumia vizuri inavyotaka yenyewe, basi kuwa mwanao tambua kuwa atapoteza maisha.
Sasa nini kifanyike mzee mwenzangu?
Hapa kinachotakiwa kwa sasa ni kusubiri siku tuzifike na siku nyingine
Wakati huo wakati kivipi mzee mwenzangu?
mpaka mwanao atimize miaka 18 ndipo tutapata jibu kwamba nini kifanyike sasa.
Lakini wakati tunasubiri huo muda ufike, matatizo nayo yanazidi. Hofu yangu matatizo yanaweza kuwa makubwa zaidi kabla ya huo muda kufika.
Mama, haijalishi ni ya vuguvugu kiasi gani au ni ya moto, hata kama yatakuwa baridi misili ya barafu, ukishavulia nguo maji mama, sharti uyaoge. Acha uoga. Haya mambo mmeyataka nyinyi wenyewe baada tu ya kuvunja masharti. Ila iko njia moja,
Njia gani hiyo sisi tuifanye ili majambo yaondoke?
nifuateni nyumbani.
Mwana uyupike kwa mizimu handulete shida kukazetu.
Kumbe mtoto wenyewe mdogo kabisa ulikuwa unanisumbua mimi, una uchawi mdogo kabisa. Yaani uchawi wako sasa na watoto mdogo kabisa. Nilikuwa nakuumizia kichwa sana. Kumbe una uchawi mdogo mweupe kama korodani za mbuzi tu akitembea nyebu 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 nyebu. Na leo nimekuvutia bange wewe mtoto wewe. Yaani leo nakupelekea moto ule, moto tena moto kabisa ule. Yaani wewe leo utanijua kama mimi nani yani leo na hasira naye nakupelekea moto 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 mpaka utasema yala unaua wewe. Na utajua.
Ukishamaliza kazi yako utaniambia.
Ah, unajiona mjanja kujitoa watu wawili wawili ili mradi nisijue nani na mloga. Uongo. Sasa yaani leo mmejifanya nyinyi wajanja kujitoa watu wawili, lakini hamtoweza kunisumbua. Mimi ndo najiamini, tena najiamini kabisa. Hautoweza kunisumbua. Bado bwana mdogo tu wewe.
Akifika tu tutamkamata.
Sawa. Lakini si una uhakika anapita sana hapa?
Usijali.
Kutokana na mkosi, kila ninachosema bado naonekana mzushi. Naamini hakuna star anekosa mpinzani, atamumba dunia hii mpinzani wake shetani, japokuwa tufanani kati ya mimi na fulani, ila wanashindanisha ili mimi nibaki chini.
Kwanza niliibiwa 40,000 yangu. Ghafla nimeona wale mambongo walivyoingia walinichanganya akili mwanangu.
Hisia za Bob Marley
Sasa sikia sasa, mimi nimejua tu ule mchezo. Kwanza picha linaanza tu sawa. Kwanza moyo wangu ulikuwa umekataa kabisa kucheza zile kata zenyewe. Yaani tunachanga tu pale nashangaa mwanangu defender hilo. Nisema hapa mimi.
Halo Mai. Ah, tayari nimeshafika.
Nipo hapo kuna mwembe mkubwa na tenki jeusi.
Si hapa ni nani? Mimi hata si afu anaonekana mgeni hapa kituoni hapa yule.
Bekafu kinakimbia kile mwanangu.
Au mjui kama mnene.
Wewe ukija hapo utaniona tu.
Sema unajua nini? Na mimi tuangalie sehemu nyingine tusio tunacheza cheza ovyo. Yaani tuwe tunaangalia mazingira kwanza.
Ehe, nimevaa nguo ya rangi ya kijani.
Unajua kama hivi chao ponzo juu.
Basi sawa mama, usichelewe.
Hatuwezi kadako hivyo bwana. Yaani wewe
Oh, sikia mwanangu, sikia.
eti mwanangu na wewe.
Oh, majukumu yako kwenye tambo lile mwanangu.
Tambo kitu gani? Tambo achana nalo. Nisikilize ndugu yangu. Sasa hivi kwanza mchana. Na sasa hivi watu hatuibi vile tunavyoibaga zamani, sijui uweke kibao, sijui uweke nini, hatuibi hivyo na tukabi. Sasa hivi tunaiba kidigitali, wewe tulia.
Kidigitali.
Ndio.
Unataka kuniambia mnatumia njia gani?
Swala hilo niachie mimi. We, yani ile tunachukua, tunaenda kulewa, tunatafuta mademu, ile ile tunachezea kamale, ile ile. Niachie mimi.
Mpe.
Ah, ya basi. Si ilikuwa shida simu ndugu yangu.
Hii inawezekanaje?
Kwa maana nikakwambia wewe ndugu yangu niachie mimi.
Hakuna huruma jela, ili kwacho sela, siku hizi sela nimeujenga na era. Wajinga wenye mani za kishamba, hadi TV ikiharibika na ipeleka kwa mganga. Fundi wa mpira mpiga penati kwa kichwa, weka mguu.
Ukimya huu mke wangu mimi nahisi Kingomo atakuwa amesahau njia kurudi nyumbani.
Ni kweli kabisa, mimi mwenyewe ninahisi hivyo hivyo, maana sio kawaida yake kukosa kurudi mpaka muda huu.
Hello?
Baba Kingomo, unaongea na Afande Fuma. Usimtafute mwanao, yuko kituoni kwa mahojiano zaidi. Naomba unijibu maswali yangu yote nitakao kuuliza. Wewe na baba yako, kuna siri gani ambayo mnaificha? Inawezekanaje wewe kupaa? Na kwa nini ulimtoa jicho Majukumu?
Hayo maswali unayomuuliza mwenye uwezo wa kujibu ni mimi na sio yeye.
We ni nani? Inawezekanaje kufanana kwa kila kitu?
Huyu ni mimi na mimi ni yeye. Mimi ndo mwenye uwezo wa kucontrol mwili wake nitakavyo, na matukio yote yanayofanyika afanye yeye, nafanya mimi. Na kuhusu Majukumu, alikuwa anambaka Sati. Katika harakati za kumsaidia Sati ndo nikamtoa jicho Majukumu.
Je, unaweza kuniambia kuhusiana na siri iliyojificha katika familia ya mzee Ngame?
Kuhusu siri familia ya Mzee Ngame mimi sijui, na hata ningejua nisingekwambia, ila kwa sasa nakupa onyo, mwache huyo, kwa sababu mwenye makosa ni mimi na sio huyo. Narudia tena, kwa sasa nakupa onyo, huyo mwache. Ukihitaji kunikamata, nikamate mimi na sio huyo.
Baba Kingomo, nimemwachia mwanao, nimegundua kuwa hana kosa,
Mimi niseme asante na nibaki tu kushukuru kwa kuwa umemwachia mwanangu.
lakini kuna jambo linanitia shaka, huenda siku za mbele ikaleta athari.
Jambo gani hilo afande?
Kuhusiana na siri ambayo unaificha kuhusu mtoto wako. Endapo ikatokea tatizo na kubainika kuwa mwanao anahusika, itakuwa mbaya. Wewe na familia yako mtaajibika kisheria.
Ila muda si mrefu umetoka kuniambia mwanangu mimi kosana. Lakini mbona maneno yako yananitia mashaka?
Ndiyo kwa sababu nataka kujua inawezekanaje awepo mtu anayefanana naye mwanao kwa kila kitu, tena ni mtu ajabu ajabu. Ni wazi unajihusisha na mila potofu za kishirikina ambazo zinaweza kuleta athari kwenye jamii na kitaifa kiujumla.
Sasa hapa mimi afande nifanye nini?
Kinachotakiwa wewe ni kusema ukweli
Miaka kadhaa iliyopita mimi na mke wangu tulikuwa na tatizo la kutopata mtoto. Ndipo tulikawa tumeamua tuende kwa mganga.
Nisikilizeni kwa makini. Kutokana na tatizo mlionalo la kutopata mtoto, nimeangalia, nimegundua kuwa nyinyi wote hamuna uwezo wa kupata mtoto. Sasa basi, nilichokiamua ni kwenda kuomba katika mizimu ya nyoka, maana ilikuwa hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kuwafanikishia nyinyi kupata mtoto. Sasa basi, kutokana na mizimu ya nyoka, mkeo atapata ujauzito. Sawa? Kamata hii. Kunywa. Kunywa, usiogope. Mpe na mkeo. Usiwe na wasiwasi. Japokuwa hii ni damu ya nyoka, msiwe na wasiwasi, haiwezi kuwadhuru. Isipokuwa hii ni tiba kwa tatizo lenu. Sasa nataka niwape masharti. Sijui umenielewa. Muwe makini katika masharti ninayowapa.
Ndiwa kikaja kuzaliwa kidudu kingine ambacho hakieleweki, hakina kichwa wala miguu. Mimi nikaamua kwenda kukifukia, nikaja na mtoto ambaye ametimia huyu.
Umefanya makosa makubwa sana.
bila kunishirikisha mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa afande, siwezi kufanya lolote bila kukuambia wewe.
Sawa, mimi naondoka.
Beka kamata biti ni warushe mashabiki, nataka mpige kapela kwanza nielewe masela.
Haya, safari njema.
Mbona mumeshtuka? Musijali, hakuna jipya, ni vijimambo fulani fulani tu ambavyo vimenikuta. Asili ya jina Bundi kutokana na mkosi, kila ninachosema bado naonekana mzushi. Naamini hakuna star anekosa mpinzani, atamumba dunia hii mpinzani wake shetani japo.